Habari hapa ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gacheski Vuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana, ndio siku ya leo nimekutana na bosi bana, naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue haso maisha, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa kabisa ulikuwa hauzifahamu kutoka kwake. Ametokea Marekani, lakini tu cha kukujuza pengine ukakifahamu kupitia yeye mwenyewe. Habari ya kwako ndugu yangu?
Salama.
Salama upo?
Upo mia mia kabisa.
Nguvu ipo mia mia. Yes, tumekaza naamini hivyo. Sasa hivi tuna takriban kama siku ngapi hivi hapa camp?
Hapa nilifika jana jioni.
Jioni. Habari za safari labda zinasemaje?
Da, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetembea vizuri kabisa, ni nzuri.
Aha. Nikizungumzia safari sijataka kumaanisha labda kutoka Dar kuingia camp. Nataka kumaanisha labda kutoka Marekani mpaka Afrika penyewe.
Nilitembea vizuri penyewe kutoka USA kuja Dar es Salaam. Ya, nilitembea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Hivi kikawaida labda mtu akitokaga Marekani na kuja Afrika hususan labda Tanzania, tunakuwa tunatumia kama kiasi gani cha pesa hivi?
Hiyo siwezi nikaweka wazi kwa sababu kila kampuni huwaga ina kiwango chake cha pesa. Si unajua kuna Qatar, kuna Emirates, kuna Ethiopia na kuna zingine na zingine kadhalika. Ya, siwezi nikasema eti bei kadhaa sijui. Ya, hiyo siwezi nikasema kiukweli.
Lakini kampuni ya kwako kabisa ambayo waga unataka kufanya nayo kazi, labda tuseme kusafiri tu mfano, inakuwa ni ipi sana?
Qatar na Emirates.
Kuna namna labda kuweka price wazi au ibaki tu nyuma ya pazia?
Waga wana huduma nzuri tu.
Sawa. Huku tumekuja labda kwa malengo gani? Maana una watu ambao wanakutazama, lakini pia una watu ambao wanakuwa wanamtazama mke wako, wanatamaniki sana kufahamu mambo mengi zaidi
Huku nimekuja kwa issue ya kuangalia familia na mengine ya kwangu binafsi.
ya wasanii haswa au
Ya wasanii na mengine na vingine vyangu nani ambavyo nimeviweka kwenye kapeti huko.
private uwekezaji au
Private. Uwekezaji
sasa hivi huku tuna makampuni
kampuni hamna, sio kampuni, ni vitu tu vya kawaida tu.
na labda safari yetu tunapangilia kuifunga labda mwezi gani, au hiyo inaweza ikawa private pia.
Kurudi ni private.
Private sana.
Yaani hata kesho, hata kesho kutwa naweza nikarudi. Aiza bado nipo hapa, aiza yeah.
Binadamu wabaya.
Wabaya. Hiyo siwezi nikaliweka wazi kabisa.
Sawa, mazingira ya kempu sasa hivi unaionaje tofauti labda na kipindi kile unaingia huko?
Mazingira ni yale yale tu, hayajabadilika, yapo vizuri tu. Sema tu hichi kipindi, unajua mimi sijawahi kuja hichi kipindi. Labda nikisema nije huku na kuja mwezi wa 6, wa 7, lakini mwezi huu wa 10, si unajua mwezi wa 10, wa 11 ni kipindi cha mvua.
Tope ni
Labda hicho ndo naweza nikasema mazingira yapo tofauti kuhusu tope.
Sawa, asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanatazama mziki wa wasanii wako kwa ujumla, watu ambao wanakuwa wanashabikia mke wako kwa ujumla, watu ambao wanakuwa wanakukubali kwa namna moja ama nyingine, wanatamani pia kufahamu labda Mzee Juma amekuja Afrika, lakini pia amefikia Dar ambapo amefanya takriban sijui ni wiki sijui ni mwezi, anaweza akawa labda amefikia kwenye apartment ya kwake au labda ipo vipi? Sasa hivi una mjengo kule?
Kule ninajenga tu hizi nyumba za wageni, yani milango ya hii ya kupangisha wageni tu. Ila kusema eti mjengo pale sina mjengo, lakini mjengo na hizi sehemu zingine huko Makigoma, Mwanza.
Ko pale ni kama una hoteli au tuite vipi?
Kama hoteli vile.
Chumba kama ngapi hivi?
Milango 9.
Na chumba kimoja kina milango kama ngapi ndani yake? Sebule na
Siwezi, si unajua wanadamu vitu vingine bora niweke wao waelewe na wasikie tu hivyo.
ibaki hivyo.
Ibaki.
Lakini pia plani nafikiri utakuwa unazo plani. Unajua mtu akifanyaga kitu lazima awe na plani ya kusema kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani, alafu kile kitu changu nitakuwa nafanya hivi na hivi na hivi kuendesha shughuli zangu. Labda kwa mlango mmoja, pengine kama inaweza kukupendeza kutuweka wazi, unaweza ukawa unapangisha kama kwa shilingi ngapi hivi. Pengine wa Marekani na wenyewe wakatoka kule wakatamani kufikia pale
Unajua kupangisha sehemu huwaga inafuatana na mazingira na kwa gharama uliyoifanya. Unajua uwezi ukapangisha mtu sehemu na unamtoza hela ya kawaida tu. Lakini kwa mazingira yale ambayo nimeyatengeneza, kiukweli kwa mwezi itakuwa na gharimu sana, kwa sababu mtapata kuwepo pana kila kitu pale.
kama 200,000 hivi, 300,000, 400,000,
200,000 ni ndogo hizo, labda 700,000 huko 800,000.
chumba kimoja.
Yeah.
Kwa pale kuna mjengo kabisa. Inapatikana sehemu gani labda da? Au ni private pia? Maana watu sasa hivi
Ni private. Siwezi nikaliweka wazi, lakini
ibaki hivyo.
naweza nikasema tu kwa maana ni MK.
Kuendelea. Sawa,
Wataelewa tu kule sijui Magomeni, sijui Makumbusho, sijui wapi, sijui Sinza. Hapo
naamini siku ambayo utakwenda kuzindua, ningetamani angalau tupate mwaliko siku ya kwenda kuzindua jumba lenyewe.
hilo litakuwepo, nitawaalika Mungu akijalia. Unajua kila kitu, mimi nasemaga kwanza Mungu kwanza. Unajua Mungu ndo kila kitu.
Watu wanazungumzaga mambo mengi sana, hususan watu ambao tunakuwa tunatoka nao sehemu moja. Wakionaga mtu ambaye anatokea Marekani, Mkongo hususan, anajenga sehemu kama huku TZ tofauti labda na kujenga Kongo, wanakuwa na maswali mengi ya kujiuliza na maneno maneno. Labda kwa upande wako umejipanga kivipi? Labda pengine unaweza ukawa huna mjengo Kongo, lakini umejenga huku. Kwa watu ambao labda wanaweza wakatamani kuzungumza chochote kuhusiana na hilo pia, unaweza ukawaambia kitu gani?
Mimi niseme tu kwa ufupi, sinaga hata idea ya kujenga Kongo. Kwa sababu mimi yani niseme tu kiufupi, yani hata kusema eti kwa sababu kama ni kwenda Kongo nishawahi kupafika mara moja tu. Lakini kwenda Kongo, sijui niishi Kongo, sijui nini. Mimi kiukweli bora niishi Tanzania kuliko kuishi Kongo.
Kwa sababu gani labda?
Mimi huku ndo nimekulia Tanzania, wewe miaka yote nimekulia huku. Sasa Kongo penyewe sipajui vizuri, sijui nini. Hey.
Vipi?
Kule ni kwenda kutembea tu, labda niende nitembee, lakini niseme tu kuishi. Mimi bora niishi Tanzania.
Piga huko.
Kiukweli, yani kiukweli kabisa nisiwe muongo, bora niishi Tanzania.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachesky Vuruge. Leo nipo na bosi Juma Mboto. Naishi naye, nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na issue haso maisha, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine utakuwa ulikuwa hauzifahamu kabisa. Sasa hivi watu wana mambo mengi kuhusiana na kapo. Edouine sasa hivi ni kama yupo na bosi karibu karibu, bosi mwenyewe ni kama anamkumbatia sana. Sasa hivi ameletewa chuma kipya, macho matatu, iPhone 15 Pro Max. Hii inaweza ikawa imeenda kama kwa shilingi ngapi?
Kwa hela za kule, ni hela kubwa.
Kama elfu ngapi?
Siwezi nikasema hiyo. Ila ni hela ndefu. Ni hela ndefu kwa hapa. Ya, ila kule kwetu tunaonaga ni za kawaida tu. Ila huku ni ndefu. Yes, unajua mazingira ya huku.
Ina takriban kama milioni ngapi? Mimi naamini watu ambao wanakuwa wanaangalia vitu kama na vya simu simu lazima wanaweza wakawa wanachezea kwenye mamilioni.
Huku milioni nahisi 3 na aiza 4.
Milioni 3.
Aiza 4
Kwa ni kama madala 1000 sijui na ngapi hivi na 500 sijui na ngapi.
na 700.
Sawa. Sawa, sasa hivi watu wanazungumza mambo mengi. Kunakuwa na wale watu ambao wanakuwa wanapenda couple, lakini pia kunakuwa na wale watu ambao wanaweza wakawa ni wanoko. Edouine anapenda kuwaita sijui ndo machawa wenu, watu ambao wanakuwa wanazungumza kwa comment comment sana. Eti kwamba ndo machawa.
Machawa.
Hivi hao machawa wanakuwa wanakupa pressure gani labda wanapokuwa wanawazungumzia labda?
Mimi waga wanipi pressure. Naonaga ni mambo, yani naonaga ni mambo ya kawaida tu. Unajua panapo watu wawili, panapo mahusiano na mkiyaonesha mnapendana na nini, lazima wengine wawe na wivu. Lazima na sisi tuwe tunaelewa hilo ni kawaida. Kwa sababu sisi sio wa kwanza, tuliyakuta.
La mwisho tu, mimi sina mengi ya kuzungumza. Tuna plan kumuoa dada yetu au ipo vipi?
Kumuoa si harusi si hakuna cha harusi, yule tayari ni mke wangu tu.
Harusi labda. Kwa kila kitu kimeshakuwa poa poa, fresh fresh, mari.
Kila kitu fresh.
Waambie neno lolote basi la watu ambao wanatutazama kwa muda huu.
Nawapenda watu wa Ga Power TV, nawapenda sana sana. Na wajali, mzidi kufuatilia Ga Power TV na watu wa Aftalo Brand. Nawaambia wiki hii Jumapili aiza Jumatatu tutaingia location kushuti lidude, ni lingoma kweli. La kundi after wame ni Wizgenge na Aratoni. Baada ya hapo tuna kolabo ya hapa hapa ambayo tutafanya. Tukianza mwaka tuna kolabo na hisi wewe unaijua. Na upo kwenye video wewe. Upo kwenye video wewe. Lile lidude tunaliachia mwezi wa, yani mwezi wa kwanza tunaliachia.
Noma.
Ile kolabo yetu tunaiachia.
Aha. Sawa, nitafurahi sana pia kusikia, maana tuna muda mrefu sana tunaisubiri wimbo wenyewe, ni kama utokitoka.
Ile kolabo inakuja.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Na kukumbusha tena kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Chance Kivuruge ndo mimi Juma Mboto boss wetu ambaye nilikuwa naye kwa siku ya leo, ni bosi kiongozi wa After All Brand. Soka karibu na TV yako pendwa ili upate kufahamu mambo mengi zaidi kutoka kwao. Sasa hivi wanaingia location kushoot video ya wimbo wao mpya kama After All Brands na Edouine Boss Lady. So mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.